Your position. Oya 442. Take your position. Oya sogea huko basi. Unakaa nini wewe? Unayuta nini bana? Sogea huko. Wewe unaweza kuona watu wamekuja hapo wageni hapo mbona kama sisi unaendelea. Kwa vipi wewe? Oya fanyeni kazi yenu sikia. Hii TV tumeambiwa ni mbovu. Au sio? Tumepigiwa simu makao makuu kwamba TV yako ni mbovu. Sasa sisi tumekuja kuifungua tunaipeleka wapi? Kwa fundi katengenezwe. Sema kwa fundi basi. Sema kwa fundi. Sema kwa fundi. Oya, sema kwa fundi. Sogea kule, sogea kule.
Ubabu.
Sogea kule.
Mtakutoa kizazi hapo.
Nasikia. Tulikuwa tunasema kwamba TV inaenda kwa fundi afu mnafanyaje? Mnafurahi, yani mna enjoy. Mna enjoy. Ah, sema sawa, sema TV inakwenda kwa fundi. Sema. Sema TV inakwenda kwa fundi. Pigiwa simu kutoka makao makuu ya kampuni ya TV kwamba TV imeharibika. Wewe mambo ni wewe TV position wewe.
Tulia, tulia.
Ah.
Kaa kimya.
Take your position.
Kaa kimya wewe. Nakuua mimi.
Oya kaa basi tuliza basi tuliza ndeche basi. Mbona umekaa kirembo hivyo wewe? Unaleta mambo ya kirembo hapa, unaleta mapenzi hapa.
Tulia.
Tulia.
Unaniletea udozi hapa. Mimi mwenyewe nimepinda kitambo yani.
Mwanangu nakata ndefu, unataka kumpatia? Upe kidogo. Ah, wewe rudi kule. Rudi kule unaenda hapo wewe, rudi kule.
Alafu kwanza leo huyu shemeji yako.
Ah, huyo. Basi hamna neno mwanangu, mtoto mwenyewe unamwona mlaini huyo, wewe anasikia wewe kaa vizuri basi. Wewe basi hapi changamka basi. Ah. Hebu sema fungua taratibu.
Nimekutisha. Nimekutisha.
Sema.
Tulia.
Alafu mkimazo tunaipeleka wapi? Wapi? Mnakaaje kwanza?
Kuwa hapi huko. Kuwa hapi. Kufurahi wewe. Akaa vizuri. Unakaa kama unakunya vile.
Oya ndeche.
Hivyo vitu babu.
Oya ndeche.
Ndeche.
Mbite mbite.
Mbiche mbiche.
Tengeto makento. Oya tulia basi. Mbona unanisunya hivyo wewe vipi wewe? Tulia mtoto mzee afa mtoto mzuri kama nyinyi mnakaa vipi peke yenu bila wanaume nyinyi? Oya na sogea hapo basi sogea.
Tulia.
Nini sasa?
Tulia nikuchumu.
Nini?
Tulia nikuchumu.
Hebu nichumu kidogo kwanza hapa, nichumu hapa.
Ndo na wewe ni chumu.
Chumu basi.
Ni chumu, ni chumu.
Eh?
Unanichumu, ni chumu.
Wewe kaa chini, unaenda.
Ani chumu.
Unaenda.
Ani chumu.
Tulia. Alafu sikia, oya 443 443.
Kuanzia leo.
Kesho hawa nyinyi sikia. Tunakuja kesho madukani kukusanya ushuru.
Wewe kuanzia leo huyu shemeji yako.
Huyo mwanangu huyo ndeche huyo mtoto mkali.
Huyu.
Au na mimi nitachukua huyu basi hamna shida ndeche. Mtoya. Kamanda. Oya. Hebu nichumu kwanza kidogo hapa. Chumu basi hapa kwenye shavu hapa chumu.
Ani chumu na wewe.
Oya nikufyatue. Chumu kwenye shavu hapa. Chumu. Namna hiyo, namna hiyo. Oya mwanangu mmemaliza? Mmemaliza? Chukua kingamuzi.
Yaani hapa yente yente.
Oya sasa sikia.
Unajificha, unajificha.
Wewe sogea huku, sogea huku. Sogea huku wewe. Sogea huku unaenda mapenzi hapa. Wewe una mapenzi hapa. Unaenda mapenzi hapa wewe, unaenda mapenzi. Oya 443.
443.
Unanyanya kutumia panga?
Eh.
Oya basi waachie ndefu hapa kwanza moja hapa, waachie ndefu. Nakufahamu vizuri.
Yeah,
Leta hapa hii, oya washikia hii, leta hii.
Alafu muda mwingine mweka mnaangalia tunapokuwa tukiingia humu.
Shika ifuga.
Eh? Hata chakula mtuandalie nyinyi watu aina gani? Hamjafanyaje?
Sasa mjapika nini? Hamjapika mnakaa kwenye TV.
Yaani wanawake lazima mjapika mnakaa kwenye mnaangalia.
Mnakaa kwenye TV hamjapika. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea. Oya 443. Piga baba huyo. Na nyinyi hamjapika mpaka sasa hivi mnakaa kwenye TV. Sogea hapo. Sogea.
Nitakutoa kizazi.
Umenielewa?
Hapo unasikia. Pita. Oya kwanza saa ngapi sasa hivi? Wewe saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? Saa moja mmekaa kwenye TV. Kwa nini mjapika mpaka sasa hivi? Mmefunzwa wapi? Mmefunzwa wapi? Eh? Eh?
Rudi hapo.
Hizi ndoto hizi zimekaa saa moja hii kwenye TV hapa sijapika. Oya 443.
Baba 3.
Tuwanyonye pua. Nyonye pua hawa.
Takuwa
Oya mwanangu tayari.
Tayari yetu.
Oya 443. Hey, wasikia sikia. Shusha shusha. Kaeni kimya.
Oya mwanangu.
Hebu tulia huko.
Oya, oya. Amesha tulia tu ndeche mwanangu. Hawa washatulia tu.
Oya.
Oya TV yetu tunawashia kesho. Kesho TV yenu inarudi Oya, afu kimya.
Tunapeleka kwa fundi.
Ki. Sema ndoto. Sema 442. 442. 441. Sema 444. Tulieni. Tulia.
Babu.
Wewe vipi wewe? Si mwenyewe kimang'ati. Mida basi.
Engineer sijaizoea. Hali ya kupelekeshana mpaka lini kama watumwa?
Nikujikaza mdogo wangu, hakuna namna.
Kujikaza kwa staili hii, Angel. Kwa staili hii kupigwa pigwa mabapa. Kuchomwa choma na mapanga kweli. Nilijua ataishia huku hadi huku. Nyumbani kabisa.
Pole mdogo wangu.
Niambieni maana simu muda wote. Njoo kaka njoo kuna nini? Maana nimewambia niambieni kule kule nijue kuna nini. Yaani lazima nifike hapa. Kunitoa Mwanza mpaka hapa unafikiri ni karibu? Eti Angel, kuna tatizo gani?
Hauoni kaka? Hauoni?
Eh? Sinauliza.
Wewe ambacho unipa ni nini? Wewe angalia hapo.
Kwa hiyo ina maana TV mmeuza, mmeingizia mitaji kwenye vifusi vyenu.
Bora hata tungechukua tukauza, sio kwa mabapa haya. Angel, sio mwambie.
Yaani kaka, mimi hata sijui nianzie kuelezea wapi. Yaani kuna kundi linaitwa 444 sijui 2444. Yaani mimi hata sijui nielezeje. Wako watu hawa sio dukani, sio nyumbani, ni kipigo, ni kutoa ushuru, ni chakula. Yaani hapa penyani wiki nzima tunachezea kipigo.
Kwa hiyo mnatoa ushuru, mmekuwa TRA, wamekuwa TRA wao au watu wa hapa?
Wewe ndio unalijua hilo, wewe ndio unalijua hilo.
Hivi wewe si umepitia mafunzo wewe? Si ulienda JKT wapi huko kwenda ukajifunza, unajua kupigana. Kwa hiyo mafunzo yako yameenda wapi? Zuia.
Kwa kwanza hizo kumfu sizitaki tena. Kwa kipigo hiki sizitaki tena. Yaani losheni wa kupigwa mabapa ovyo ovyo hivi. Mtaa mzima anazalilika mimi. Mimi ndo kulia hivi. Mimi. Sidhani.
Kwa hiyo mazoezi uliyokwenda kufanya huko ni ya bure.
Yaani losheni ndo kupigwa mabapa kiasi hiki, kuzalishwa mtaani. Nilipopigwa kule dukani haijatosha, tumefuatwa hadi nyumbani. Na isitoshe wanapofika kile kitu wanachukua. Wanataka kula, wanataka hela, kila kitu.
Sasa hao kama wanajiita 442, sijui 441, sijui 444, hao sasa niachieni mimi, nitajua ni deal nao vipi.
Kaka, kwa watu wale unaenda kupotea.
Sisi bado tunakupenda.
Sijui ni vikongo, sijui viatu vya wapi, yani vingine vifupi vifupi, wengine wamefunga wameficha mimacho humu. Kaka, mimi kwa wale watu nimewapigia saluti. Sidhani kama utaweza. Hey, Angel, bado hujamuelewesha huyu.
Anaongea tu na nimeshamwambia kwa watu wanne.
Naulize kitu. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali za mitaa mmeenda mwenyekiti kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti hataki kusikia habari zao vijana. Madukani kwetu ni mchana kweupe, tunapigwa, tunanyang'anywa hela, mikoba, hakuna anesogea hata mmoja.
Kwa hiyo
Wewe uende.
hivi mnaniambia huaga mnachelewaga kufunga maduka, msinidanganye, nyinyi nawajua.
Saa 6 asubuhi.
Mchana kweupe watu wanaingia na hakuna mtu anayeingilia. Mchana kweupe.
Saa 6. Yaani saa 5 wanaanza kunyemelea, wanapita wanapita, saa 6 ikikamilika tu.
Kwa hiyo utaniambia uko ofisini kwenu hamna tena biashara huko.
Yaani waweka hela hapo.
Kwa hiyo mimi nitoe tena hela kule ni wapi?
Biashara ipo lakini tunawauzia hao. Yaani wakishafika kama umeuza unawapa hela. Kama hujauza, wanachagua wanachotaka, wanaondoka.
Kwa hiyo utaniambia dukani kwako wamepiga, wa huyu wamepita. Maduka yako wewe mtaa sijui Nyasho kule sijui kwa saa 8 sijui wapi kule. Sijui sakatu wewe upo huku soko la wapi? Ina maana maduka hayo ina maana wanajulia nyinyi watu wawili.
Sio sisi tu, hata yule rafiki yetu yule Maureen. Ye mwenye hivyo hivyo kila siku analalamika.
Na sio duka moja wala mawili. Hivi.
Wanapita nazo. Wanaitwa 442 sijui 441. Sasa kama ni 441 ni 442 nikiwaambia tena na dili nao mimi.
Yaani hata haijulikani.
Si bado tunakupenda. Hatutaki hizo kesi. Kwani hivi vitu si vya kupita tu, lakini Mungu akijalia tutanunua vingine.
Kwa hiyo kila siku ina maana tunatafuta, mnanunua, mnaweka faida ipo. Sasa ingekuwa hii nyumba mnapanga ingekuwaje?
We kama vipi tuuze hata mchi. Twende tukaishi sehemu nyingine, mimi hapa hapana.
Alafu kingine kaka anaongea tu aelewe. Hivi ameshaona watu.
Hajawajua, hajawajua.
Umeshawaona. Wewe mwenyewe ukiwaona tu utaonyesha mikono juu.
Nadhani mnanifahamu. Sijawa hivyo. Au mnadharau kisa nywele zimelegea?
Sasa mimi nikwambia ushaendelea kwanza chumbani kwangu nikalale, maana ndo maongezi yenu. Mimi sielewi, siwezi kuwa watu wamechukua TV, wamechukua redio, madukani wanachukua mitaji yenu, mpaka nguo wanachukua, alafu mnawaangalia tu. Alafu unakuja kuniambia eti sasa subiri na dili nao mimi mwenyewe. Sitaki mtu hata hizi lolote. Naomba mnyamaze kimya. Ushaendelea kwanza chumbani kwangu nikalale mimi.
Kapumzike utulize akili baba, nenda kapumzike.
Maana hata siwaelewi. Alafu tujue anafanya nini. Watu wajiita 442, mimi ni 552.
Makubwa.
Hivi kaka unafahamu wa watu?
Yaani kila siku.
Hivi kingine hivi umetokea wapi? Vingine vifupi hivi sijui vimbiliki vya wapi?
Ndugu. Kile kingine sijui kanamezeshwa nini. Yaani mimi hapana.
Au ni vile vijitu vya Kongo. Ndugu yangu. Usije wakarudi tena.
Umeshaanza. Haya.
Na kutupakulia mpaka kwenye matiko yetu. Yaani hapa leo wewe ung'owi. Yaani hapa ndo tunakwambia ung'owi leo.
Oya popote.
Papa three!
Popote.
Papa three!
Proposition.
Unaona mwanangu?
Hebu sema hiyo basi.
Yaani mwanangu nataka mtoa kizazi.
Eh, ndo sisi hao.
Ameamka tena.
Eh bana popote.
Papa three! Mpe kifo huyo. Azinduka baba huwa.
Oya, mwanangu niachie mambo kama haya naweza mimi.
Niache baba, mjalishe upepo huyo. Mpe upepo huyo.
Popote. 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 Popote.
Upo? Nipo. Ah, mwanangu na yete, una yete baba. Nyanyuka baba.
Popote.
Baba three.
Acha nitoke hivi.
Mwanangu malizana.
Haina tete.
Ninakuaminia wewe.
Oya gari yake. Sikiliza mwanangu. Mwanangu, tunakupeleka. Tunakupeleka. Baba yuko magari yake baba. Yaani mara yetu hivyo vitu vipo hapo kata.
TV ya dadangu.
Yaani vyote TV, deki, sabufa vyote vyote viko pale. Ujali kila kitu.
Kila kitu. Sisi tunakupeleka tu machuma pale pale.
Pale kule. Pale tu twende mwanangu.